Passer le micro à Placide, il va dire quelque chose. Atasema kitu kwa ajili ya kesho. C'est quelqu'un qui s'occupe na Ecodim. Marie qui est en train d'arranger Placide. Aseme kitu kwa ajili ya kesho. Je crois que demain Mungu atamfanyia kazi ya mkubwa. Depuis le matin il est là. Iko natumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Aseme kitu kidogo. Alika watu, qu'est-ce que tu penses par rapport à demain? Waambie watu juu ya kesho.
Asante. Kesho ni siku ya kusanyiko na ndugu zetu tunawaalika. Mnaona gisi tunaenda na tayarisha gisi kesho ibada itapita. Wale walio karibu na mbali, wapembe ine ambao Mungu atawawezesha kesho wapate nguvu ya kufika kusudi nao wakusanyike pamoja na sisi. Tunawaalika hapa kwa kanisa letu la Transformation, na waza Mungu atawawezesha na kesho mtafika kusikia lile ambalo Mungu anatuandalia kwa kesho. Asante sana.
Nous allons passer la parole kwa Don naye aseme quelque chose. Hawa ni wa shemasi wetu ambao wanajipanga kwa kazi ya Mungu. Ils sont jeunes. Je crois que ukiwaangalia mtawatumisha comme exemple. Kuanzia kwa miaka yao kidogo wanapenda Mungu. Tumepanga kanisa. Unasema nini kwa ajili ya leo?
Kwa ajili ya leo nasema asante tena kwa mchungaji kutufikisha mahali hapa tupange kanisa.
Au alike watu kwa ajili ya kesho. Unasema nini kwa ajili ya marafiki yako? Aneta huko mtoto mdogo lakini unapenda. Unasema nini kwa ajili ya marafiki?
Kwa ajili ya marafiki nasema Mungu atubariki sote tuonekane kesho ndani ya kanisa letu la Transformation.
Amen. Yari Ben mwatakuya hapa naye atasema kidogo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili si anajitoa. C'est pas facile d'être diacre, waje ya kidogo, transformation de la famille. Baki pale, sema kidogo kwa ajili. Unasema nini kwa ajili ya marafiki? Unasema nini kwa ajili ya maisha yako? Sema tu kitu kidogo kwa ajili ya yale ambayo utafanya na yale ambayo unawazia Mungu anaweza fanya kwa maisha yako.
Naalika kwanza marafiki wote waje hapa washuhudie matendo ambayo Mungu anaendelea kufanya. Nawaza ndani ya maisha yangu Mungu anaweza kufanya vitu vya mingi, mais nilikuwa penda tu atende sana, anipatie kibali.
Amen. Nous allons appeler Kevin mwenye anapenda Mungu sana, et parfois c'est un peu difficile. Même si tuko na Marika mwenye iko natayarisha watu, félicitations à Marika kukazi and some job you are doing. Merci beaucoup pour ce que tu es en train de faire. Kevin.
Jambo kwa wote, majina naitwa Kevin. Ya kwanza nashukuru baba mchungaji kutufundisha kazi ya kanisa ya ushemasi, na pili nasema karibu kesho shibote tuyalishe kanisa, watatoka mbali watupatie watusapoti ku kazi hatuko nafanya, wote wanaona sisi tunapanga viti. Mungu awabariki.
Asante kwa timu yetu kubwa, asante paske hatungipanga viti bila nyinyi. Mungu awabariki, na zaidi ya yote muendelee kutumikia Mungu, na zaidi ya yote tunasema tena karibu, karibu, karibu. Kesho tutakuwa hapa kwa ibada yetu ya asubuhi ambayo itaanza saa 2 na miniti 40. Tutaanza na maombi ili ya kwamba tuandae mazingira ambayo Mungu atakuwa pamoja nasi. Karibu, karibu. Kwa wale ambao wanachelewa, karibu saa 3 kamili tutakuwa tumeanza nyimbo na sifa na maabudu. Itakuwa muda mzuri. Ibada zetu kila siku ya Mungu zinafanya saa 2 kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Karibu, karibu. Tunaita watu wote wa kutokea huku na wa kutokea huku. Kuna Mungu ambaye yuko anafanya kazi katika kanisa letu la Transformation. Karibu, karibu, karibu. Unasema nini Ruben? Karibu. Unasema nini Kevin? Karibu. Unasema nini Placide? Karibu. Mungu atubariki, na kesho naamini ya kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu atafanya kwa ajili ya watoto wa Bukavu. Kuna kitu kikubwa ambao Mungu atatumia watumishi wake. Ndio maana anasema okay, karibu, kuja. Kama ufurahi rudi. Tunasema ya kwamba kuna Mungu mzima hapa anatenda kazi usiku na mchana. Karibu, karibu, karibu. Leo tulikuwa na kazi nzuri, watoto wetu walikuwa pale, wengi wamesema ya kwamba watabatizwa, wengi wamesema watamtumikia Mungu. Ndio maana karibu, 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 karibu. Tunahitaji ufanye kazi nzuri. Karibu, karibu, karibu. Hakuna mchoko. Ndio maana nataka muangalie hapa, ndio mahali ambapo tunaabudia. Hapa tuna kipindi ambao tuna wanamuziki ambao tunakuwa nao, na hapa tunakuwa na stage ya wanamuziki, na hapa tuna viti. Karibu, karibu. Najua ya kwamba kunakuwa kiti yako, hata kama kesho kitakuwa vitu vimeyala, kuna yako pia. Na utakuwa na ile ambayo yule ambaye anachelewa nyuma atakuwa huko juu. Tunaamini ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo Mungu anafanya kwa maisha yetu, na tunawakaribisha ili Mungu aendelee kutenda kwa maisha yako. Tunawatakia baraka tele, Mungu awabariki, Pamoja na Marika. Imefika saa ya kwenda nyumbani, umeshakaribisha watu, unasema ni kwa ajili ya kesho.
Ninasema Mungu awabariki.
Oh my. Na leo unaanza ongea Swahili. Parle en français. Merci beaucoup kwa effort yako ambayo unafanya. Oh, ilikuwa miaka 2 ulikuwa unajua Swahili yote. Asante, asante. Na Kifaransa yako utashuka huko chini wa Ecodim. Hapo watu wanaongea lugha zote, Kiswahili, Kiingereza. Karibu kwa wote na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Mchungaji aendelee kwa Mungu.
76, 77, 78, 89, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94,
Merci beaucoup for your great job. Asante, asante. Tunamaliza ya Placide anapata 107, ya Marika anapata 52, 54, ça fait 200. 52, ça fait bien, c'est combien? Hein? Hein? Oh. Ah. Tu as compté là-bas? Ah non. Et il y a d'autres là-bas. Nous disons encore merci parce qu'il faut compter. On doit encore ajouter 20 à 30 là-bas parce qu'on sent qu'on va faire quelque chose. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Tunafanya kazi ya mzuri sana. Nous avions commencé avec les ados, tukamaliza. Maintenant nous sommes en train d'arranger notre salle et tunapenda asubuhi ya kesho Mungu atupatie tena neema, atupatie tena kibali. Asubuhi njema, kila mtu arudi nyumbani, ajitayarishe pour demain. Merci beaucoup. Spécialement Don mwenye anapenda kazi ya Mungu, Kevin mwenye anapenda kazi ya Mungu, Ribin, Placide, Marika l'infatigable mwenye anatoka kwa Ecodim, mais elle a voulu être là avec nous. Est-ce que Marika, tu peux dire quelque chose? Dis quelque chose.
J'aime ici et ici. Que Dieu nous bénisse, nous.
Qu'est-ce que tu penses par rapport à demain? Demain, tu vas te préparer pour Ecodim. Invite tes amis demain pour Ecodim demain. Dis quelque chose pour tes amis.
Je vais inviter beaucoup de gens et je vais me préparer pour demain.
Pour demain. Est-ce que tu aimes l'Ecodim?
Oui.
Ah, non, tu n'aimes pas l'Ecodim.
J'aime l'école.
Qu'est-ce que tu dis à tes amis qui sont ici et ailleurs? Qu'est-ce que tu leur dis pour demain?
Je leur dis que Dieu leur bénisse.
Pardon?
Que Dieu leur bénisse.
Que Dieu leur bénisse. Qu'est-ce que tu dis pour le moniteur de l'Ecodim, pour le pasteur de demain? Qu'est-ce que tu fais comme surprise demain?
Des bonbons.
De bonbons? Ok, maintenant on va taomba na tunaamini ya kwamba Mungu atafanya kazi. Siku ya kwanza tuna ile appointment ambayo tutasema kijana anaweza pata pesa namna gani? Il y a d'autres qui se posent cette question. Il y a Ruben qui se pose cette question. Et il y a quelqu'un qui se pose cette question. Nous allons répondre lundi kwa ile maswali yao. Je, inawezekana tena nikuwe kijana nipate pesa? Ndio, inawezekana. Pamoja na Mungu yote inawezekana. Baba, asante kwa jioni njema, asante kwa kupatia kibali tutumikie, asante kwa yale ambayo unafanya. Watoto wako wanasema ya kwamba wanataka rudi nyumbani, wanahitaji mkono wako wasindikize, wanahitaji nguvu zako zifanye kazi. Asante kwa mchana mzuri ambao tumeanza na wewe, tumefanya ibada mbili na tumefanya maombi. Umetuona mkono wako ambao umetuachilia, umetugusa mchana wa leo, au kutuachilia kamwe. Achilia tena nguvu zako zitawale hapa. Tunaomba, tunataka rudi nyumbani, tunahitaji nguvu zako zitembee nasi, tunahitaji uwezo wako ukue hapa kwa jina la Yesu. Acha tena usiku wa leo, usiku ambao kila mtu atapata uhusiano wa kipekee na wewe. Acha tena wengi wasikilize kutoka kwako kwa jina la Yesu. Tunaomba na tukiamini.
Amen.